Makumi ya mamia ya vijana kwenye malori na hata bodaboda, safari yao ikiishia kwenye shamba hili lokesheni ya Kimoriot. Lakini lile ambalo hawakufahamu ni kuwa walikuwa wakisubiriwa na walinda usalama. OCPD wa Marigat Otulia Kaunya akisema kuwa walikuwa wamepata fununu kuhusu safari hii. Magari ya uchukuzi wa abiria yakikaguliwa, hali iliyotatiza usafiri kwenye barabara ya Nyahururu Kinamba, na hata walipotulia hapakutulika wala kukalika.
Kaeni hapo tu, kaeni hapo, tutaonana mzuri.
Vijana kadhaa wakijipata upande mbaya wa sheria. Joto lilipozidi ikawa mguni ponye kwa zaidi ya vijana 600 waliokuwa wamekuja kudai haki yao.
Shamba sio ya mtu mmoja na ni ya wale ile mashamba tumekatiwa na tumewachiwa na tumeongea na serikali na tukakubaliana ya kwamba ile mashamba ambayo haina mtu tunaweka watu huu siku ya leo, na kila mtu ako na namba yake ya shamba yake.
Vijana watano wakitiwa nguvuni na wengine kadhaa kujeruhiwa wakitorokea usalama wao. Wenyewe wanadai kuwa waligawiwa shamba hili mwaka 2006 na serikali, lakini likanyakuliwa na mwanasiasa maarufu wa kaunti ya Baringo.
Wanataka kutumia hiyo kisingizio kusema ya kwamba wao ni Endorois waliwachwa nje na viongozi wao wako na tunawajua, ndio hata wana finance mambo ya kukodisha magari, mambo ya kukodisha pikipiki ili wakuje kusua shida pande hii.
Licha ya kutimuliwa, waandamanaji hao wameapa kutoacha azma yao ya kuishi kwenye shamba hili, wakisema kuwa wao ni maskwota kwa sasa na hawana mahala pa kuenda. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.